Mambo vipi Tanzania, mambo vipi wana Simba? Sina shaka mko salama salama sana, na niwaambie tu kwamba nimewamisi kweli kweli. Siku moja hii sijawaona wana Simba wa Tanzania, kidogo nanitia huzuni, lakini hakuna shaka ni kwamba tuko huku Benin, tuko Benin kwa ajili ya kuipigania Simba, kupigania heshima ya taifa, lakini kubwa kabisa kuipigania Tanzania. Tumewasili salama hapa Benin, tumewasili hapa majira ya saa 7 hivi mchana, ambapo kwa huko nyumbani ni saa 9, na baada ya hapo timu ikielekea hotelini majira ya saa 10 tukapata vipimo vya corona, na baada ya hapo timu ikielekea mazoezini kunako viwanja vya Crack Academy, ambapo hayo yanakuwa ni mazoezi yetu ya kwanza hapa Cotonou, Benin. Baada ya hapo timu itarejea kwenye mapumziko, na kesho siku ya Jumamosi kama kawaida timu itaendelea na programu yake, ambapo tutafanya mazoezi katika uwanja ambao tutautumia kwa ajili ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba kila kitu hapa Benin kiko shwari kweli kweli, kinaenda poa kweli kweli, ari ya kikosi ni nzuri kweli kweli, kila mmoja akiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Na kama ambavyo tumesema na kocha mkuu Pablo amesema, lengo letu kwenye mchezo huu ni kuondoka na alama tatu. Tunataka kwa mara ya kwanza kuandika historia kubwa Afrika, historia ya kufuzu tukiwa ugenini. Linawezekana, tumejiandaa vizuri na tunaamini kabisa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu hilo linawezekana. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, niwaambie wanasimba kwamba tuko vizuri, tuko shwari, tuko kamili gado na tupo tayari kuwapigania, tuko tayari kuifanya Simba iwe moja kati ya timu kubwa kwa kushinda mchezo huu wa kesho kutwa.